Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Hamisa Mobetto ameamua kushusha ujumbe mrefu sana ambao tumeona ni bora tukusogezee ikiwa bado ni mapema kabisa, mwanafamilia wa 2gether, ili uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea kutoka kwa hawa mastaa wako. Sasa tunafahamu sasa hivi bwana, kuna huu mchakato wa kampeni ambao unaendelea na tumeona waigizaji wengi sana wameenda kule.
Yeah. Sana.
Bado si tu waigizaji, wanamuziki, Bongo Flava, Singeli, nini na kila kitu vyote wameenda kule.
Madada wote.
Unaona wako katika hiyo harakati Dodoma kule, au sio?
Okay. Yeah, wapo Dodoma.
Ya, sasa kuna haka ka hashtag ambako anatembea mama mama ongea na mwanao.
Ongea na mwanao.
Hawa ni wale Bongo Movie eh?
Bongo Movie wana slogan yao.
Ya, wana slogan yao hii kwamba mama ongea na mwanao.
Ongea na mwanao.
So mwanadada Hamisa Mobetto pia ni moja kati ya watu ambao wapo kule. Hivi kumbe hivi mwanadada Hamisa manake yeye ameenda kule, mi nadhania ni waigizaji tu, kumbe hata mastaa tu wengine wengine.
Yaani hata mastaa wameenda.
So kama hata Test Chocolate
Pia nimemwona Nandy ni mwanamuziki lakini pia yupo.
kwa mama ongea na mwanao.
Kwa ya nahisi ni wanawake wote wamebidi na wenyewe watengewe sehemu yao.
Kwa hiyo kumbe ni wanawake. Kwa sababu kwa waigizaji sijamuona Yusufu Mlela. Kwa hawa nahisi ni madada mastaa.
Itakuwa ni madada wale mastaa, kwa sababu hata ukiona ile picha ambayo inakuwa inatembea, ile video inakuwa inatembea, wamejipanga mstari, wamevaa visuruali nini, wamependeza sana. Jamani, ile video ile ni ndo warembo wa Tanzania, ni baadhi ya warembo, na Tanzania unajua kuna wanawake wazuri sana, tumebarikiwa. Kwa wale ambao wako nje ya nchi, ile video ukiona ile unajua ndo ni baadhi, yani tone, yani kama umechota kijiko cha maji baharini.
Kwamba hao ni wale ambao unawafahamu au wanaofahamika.
Unawafahamu, lakini Tanzania
Sasa kuna wengine ambao wako ndichi ndichi huku ndani ndani huku mikoani.
kuna warembo hatari. Tanzania ni sehemu ambayo imebarikiwa kila kitu.
Sasa sijui wanakwama wapi bwana mastaa mpaka wanaenda Kenya bwana. Ukienda sehemu kama vile Dodoma kule kuna Warangi kule. Wale ni wanawake ambao ni wakali wazuri, warembo kweli kweli.
Wazuri, warembo.
Ukienda Chuga kule unakutana na Wairaki.
Wailaki,
Wale ni madem fulani hivi wakali, unajua zile warembo wakina Irene Uwoya, Mwiraki yule.
madada fulani ambao wazuri nini, tuna sura. Okay.
Ukienda Singida kwa kina Wema Sepetu, Wema Sepetu.
Kuna kabisa ukienda
Ukienda Mwanza kule unakuta kina Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Yani hapa hapa
Unajua Shinyanga kule kuna warembo pia wazuri wazuri nini, sio jua.
Arusha pale wakina Jacqueline Wolper Wachaga hao, wakina Elizabeth Michael au Lulu.
Yeah, kabisa. Michael, kina Nandy.
Mastaa mnakwama wapi?
Tanzania warembo ni wengi sana.
Warembo wengi, warembo wengi sana.
Sana kiukweli.
So Hamisa Mobetto bwana yupo katika huo mchakato na yeye pia ni moja kati ya warembo ambao wapo katika huo mchakato wa hiyo kampeni ambayo inaendelea ya Mama Ongea na Mwanao, au sio?
Mwanao. Okay.
Kampeni ambayo inawapeleka mpaka kwenye uchaguzi wa awamu nyingine tena.
Okay.
So Hamisa Mobetto ameposti hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram. Kule nyuma kule unaona kama kuna sura ya Mama Samia, Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah. Na Samia. Okay.
Amekuja kuandika kwamba mama, hongera sana kwa kuendelea kuaminika kama kiongozi mkubwa wa kike katika nchi hii. Mama hongera sana kwa kuendelea kuaminika kama kiongozi mkubwa wa kike katika nchi hii. Asante sana kwa uwezo na uthubutu wako. Umethibitishia ulimwengu wote kwamba wanawake tunaweza kuzishika nafasi muhimu katika jamii na tukafanya makubwa. Pongezi za dhati ziende kwa baba ambaye alikuona unafaa na kukupa nafasi hii muhimu katika nchi yetu. Kuelekea uchaguzi ujao, mimi binti yako na kuunga mkono na kukuahidi kuwa nitakuwa na wewe bega kwa bega. Anasema kwamba unazidi kutufundisha mengi sisi mabinti wadogo wenye ndoto kubwa. Mungu akubariki mama yangu Samia Suluhu Hassan. Mama tena miaka 5 tena.
Tena.
Unaona, ni ujumbe ambao Hamisa Mobetto akaweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwenda kwa Samia Suluhu.
Kwa makamu wa rais huyo.
Unajua zile makamu wa rais. Sasa unafahamu kwamba kila mmoja anajaribu kuweka ujumbe wote kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yeah.
Tumemwona Test Chocolate ameweza kuposti akaandika pale maneno ambayo anasema kwamba jamani, tinga tinga tena mwaka 2020 mpaka 25, basi tunataka kwa sababu ameyatenda mengi.
Pia naye ameweza na 20 tunamtaka. Mengi kabisa.
Unaona? So baada ya kuandika hivi Hamisa Mobetto bwana, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kumekucha, akuweka vimoji fulani vya kukubali. Kuna mwingine anasema kwamba Hamisa tunakupenda. Kuna mwingine anasema kwamba CCM daima. Kuna anasema kwamba kweli kabisa 100% tunakubaliana na wewe. Kuna anasema kwamba safi sana Hamisa. Kuna anasema kwamba dope. Kuna anasema kwamba Madam Dibosi. Mwingine huyu hapa anasema love you Hamisa. Kuna anasema kwamba anasemaje? Anasema huyu naona mweka malove love tu na nini na vitu kama vile. Huyu hapa anasema umoja ni nguvu. Unapendeza na kijani na njano, kuwa Yanga kabisa basi. Kwamba anapendeza bwana, lakini mume wake ni Simba.
Akioneka kivango yake Simba mwenyewe ni Simba. Simba yuko Simba.
Akienda kule anaweza akakosa ugali wa mtoto.
Kwa Hamisa anasema kwamba yeye mama yetu Samia Suluhu ni mmoja ya wanawake ambao wanao inspire wanawake wenye ndoto kubwa kama yani yeye Hamisa anaonyesha kwamba ana ndoto kubwa za kufika mbali zaidi. Ndio maana nakwambia unatuinspire sisi vijana wenye ndoto kubwa. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa wanawake ambao wana ndoto kubwa.
Wana ndoto kubwa. Na mtu akikwambia ana ndoto kubwa, ogopa sana, muogope.
Huenda manake huenda hata au huko mbele anaweza kaja akawa hata akagombea, akaja kufanyaje.
Inawezekana.
Unajua hata viongozi hao huwa wanaangalia. Kwa sababu hata Jokate tukutegemea one day atakuja kuwa DC, atakuja kuwa, kwa sababu hatukutegemea, tulikuwa na watu mtandaoni nini.
Hamna kabisa. Yaani hamna.
Viongozi hao wanaangalia mtu ambaye kidogo yuko vizuri, anajituma, yuko smart, hana mambo ya mitandao yale ajabu ajabu nini.
Anajituma alafu smart.
Ndio maana wao wanaamua kuwa unakuta mtu kachia mtulia kama Jokate hakuwa na mambo mengi, hana mambo ya mtandao ya kujibizana si nini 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 nini. Sasa tunajua kwa Medeti na kwa ametoka na Chibu, ametoka na King Kiba, lakini alikuwa hana zile mambo zile za utimtimu. Lakini mwisho wa siku kuja tutashangaa anapewa shavu la kuwa mkuu wa wilaya, mpaka sasa hivi ni mheshimiwa. Umeona? Kwa hiyo hata kina Hamisa hana mambo ya kujibizana mtandaoni.
Hamisa pia anaga hayo mambo ya kujibizana.
Unaona kabisa ni mwanamke ambaye ana stara, ana busara zake, yani ametulia, ni mdada fulani mchapakazi na ana busara zake kabisa, yani hanaga mambo yale mapicha picha ovyo ovyo manini nini.
Ana stara.
Kwa huenda ipo siku tukaja kushangaa kwa sababu akwambia ana ndoto kubwa.
Ameteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum.
Anakuja hata anashangaa hata wale wanachukuliwa watu wale wanachukuliwa gani wanachaguliwa ya nje ya bunge kabisa, mtu yuko uraiani.
Hivi wale saga anachukuliwa tu. Hata nje ya bunge.
Kwa hiyo kuna huyu hapa wewe nani Hamisa anaweza kushangaa kwa hata mkuu wa mkoa hata wa Mwanza kwao bana, wewe umetoka Mwanza na kupeleka kule kule ukaongoze kule, au kwa mkuu wa wilaya hata Nyamagana pale, nenda ukatulie pale, ukawa hata Sengerema huko ukafanye kazi.
Hamisa. Au wilaya hata Nyamagana pale. Akatulia pale.
Unaona kwa bana, ndo hivyo mambo yanaenda taratibu.
Kale burudani pale.
Unajua maisha ya mitandao kuna watu wanakuwa wanakuangalia. Kama Hamisa ni mtu ambaye ana followers wengi pia, milioni 6 sio watu wachache. Kwa hiyo wanamwangalia watu wengi. Vipi Hamisa yule tukimchukua aweza kafaa akawa hata mwakilishi wa nini nini, hata akawa ni katibu wa vijana CCM mkoa wa Mwanza. Hivyo hii ni vyovyote vile unajua. Kwa hiyo
Na haya mambo yanaendaga, unatakiwa uanze kujipendekeza.
ya sana unatoka, yani uwe mstaarabu tu yani. Na wewe unawasifia viongozi vitu kama hivi unakuwa umo na wewe usibaki nyuma. Mimi bana siasa. Siku hizi maisha bana, maisha ndo haya haya. Kidogo kwa Hamisa bana anakuambia unatuinspire sana vijana ambao tuna ndoto kubwa. Au baadaye ngoja kuwa Hamisa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye sana kule hata miaka 2035 unaweza kushangaa tuanza kuongea tena Hamisa bana amegombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakuja kuwa rais wetu. Ndio hivyo bana, maisha yanabadilika sana. Kwa wale ambao mlikuwa mnamkataa sasa hivi mnamuita si nini nini, mara
Baadaye unashangaa Simba anamfuata bwana mheshimiwa.
ushamwacha, ulimtongoza ukamtelekeza, sasa hivi akishakuwa mheshimiwa ndo wenyewe mnaanzia kuwekwa selo na mnaanza kula maharage kwa maadamu ndio anaamshwa hata nchi unaambiwa nenda ugaibuni, nenda kwenye ukimbizi.
Diamond ananyia ndoo. Nani mama Diamond?
Diamond anapelekwa hata kwenye mahema ya wakimbizi huko. Kwa hiyo ndio hivyo bana, mtu ambaye ana ndoto zake kubwa
Kweli. Hamisa Mobetto anadai ana ndoto zake kubwa.
sana.
Bwana, uona maoni gani kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea kuhusiana na ujumbe huu wa Hamisa Mobetto? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na sisi tukapita nao. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.